Kandarasi ya kazi fulani fulani fulani.
Na mtazamaji, katika masuala ya kilimo ni kwamba kwa miaka mingi jamii za wafugaji zimeathirika kutokana na kiangazi na kusababisha maafa ya mifugo wao kwa kukosa lishe na maji. Kaunti ya Kajiado ni mojawapo ya kaunti kame ambazo wafugaji mara kwa mara hulazimika kuwahamisha mifugo wao maeneo ya Ukambani na pia kuvuka mpaka wa Kenya hadi Tanzania kutafuta mifugo wao malisho. Hata hivyo, jamii hii inaendelea kufunzwa jinsi ya kujihusisha na kilimo cha mtama kama chakula cha mifugo yao. Hii hapa taarifa yake Steven Nzioka.
Kufa kwa mifugo kutokana na ukosefu wa chakula na maji pamoja na mifugo kutembea mwendo mrefu kutafuta lishe ni hali ya kawaida hapa. Mzee Titus Solitei ni mfano wa jinsi ukame umewaacha wengi wakikondolea macho umaskini baada ya mifugo yao kuangamia hapo awali.
Ng'ombe ilihama mpaka zingine Tanzania, Narok, na watu wengine imehama na imekuja bila kichochote kabisa. Wanaanza from zero. Saa hii tumeona hata tulikuwa tunaenda kununua nyasi mahali, tunaenda mpaka Nakuru. Saa zingine tunaletewa nyasi hatujui, tukinunua ng'ombe kikula anakuja kufa, anakuwa anaanza shida nyingine sana mbaya sana.
Ili kukabiliana na hali hii ya ukame, jamii katika mpaka wa Makueni na Kajiado zinaendelea kufunzwa kulima mtama kama njia mojawapo ya kuhakikisha mifugo wana chakula cha kutosha pindi kiangazi kitakapobisha hodi. Mpango huu ukifanywa chini ya shirika la watoto Emali kwa ufadhili wa Child Fund.
Sisi tuko mbele sana. Kama maziwa, sasa tuko na maziwa, tunauza maziwa, mtoto hawalali njaa, unaenda kwa duka unanunua chakula yako, watoto wanakuja kula. School fees tunauza bado hiyo maziwa, hata uchukui loan mahali ama kwa chama.
Tunaona hatutatabika tena, sababu wakati uliopita maziwa hatukuwa tunapata, tulikuwa tunanunua maziwa kwa sababu ng'ombe yetu wamekufa, hawana chakula. Hata ukiwa na ng'ombe moja huna chakula ya kumpatia.
Mmea wa mtama una uwezo wa kuvumilia hali ya ukame, ambapo ukikomaa hukatwa na kusagwa na mashine hii na kuwekwa kwa magunia maalum ya plastiki.
Watu wafunzwe kando na hii, watu masemina wafunzwe hii kitu, waache ile kilimo ya zamani wakuje kwa hii kilimo ya saa hii, sababu kulingana na climate change mpaka tukubali tukuje kwa hii climate ya, kwa hii nini ya saa hii, kilimo ya kisasa.
Na huu mradi una gharama ya milioni 50 ambao washirika hawa wote wamechangia, na utasaidia zaidi ya wakulima 2,000 kupata lishe bora ili wakati wa kiangazi wasitoke katika maeneo yao kwenda kutafuta lishe ya wanyama wao.
So together with this, we'll have extension services that we will have a number of farmers being mentored through this farm and other demonstration farms that we'll implement with some lead farmers to ensure that this program expands and covers the entire county.
Viongozi kaunti ya Kajiado wakitaka jamii kuzingatia kilimo cha kisasa.
Na tunaendelea kuhamasisha community yetu, jamii yetu ya Maa kwamba mifugo chache ambayo iko na chakula iko na faida kuliko kuwa na ng'ombe nyingi ambaye baada ya muda mfupi kiangazi ikikuja, na inakuja kwa sababu ya kubadilika kwa hali ya anga, zinaangamia.
I hope many other partners will come through the channel to work with our county government to make sure that they bring these life-changing projects to our people.
Ni changamoto kwa jamii kutoka kaunti ambazo zinafanya ufugaji hapa jijini kukumbatia ukulima kama huu ili kuokoa mifugo yao wakati wa kiangazi. Steven Nzioka, KTN News kutoka wadi ya Kenya Opoka kwenye mpaka wa Makueni na Kajiado.
Na mtazamaji, kwa taarifa yake Steven Nzioka ndipo nakamilisha taarifa.